Yes, what's up, what's up, TanzaniaWeb TV. Karibu kwenye mastori ya mjini kama kawaida, kama dawa, kama kawa, kama dawa, nakuletea stori za mjini. Na leo kwenye stori za mjini nakuletea stori ambayo ina trend. Ni stori ya mwanadada mwenye figa lake mjini, Jacqueline Obed, unaweza kumuita Posh Queen. Mwanadada huyu bwana, kama nakumbuka ukirudi nyuma kidogo kwenye ugomvi wao, kulitokea ugomvi kati ya Harmonize pamoja na DJ7, na chanzo kikubwa alikuwa anatajwa huyu mrembo kwamba Harmonize ameingilia penzi la mwenzie kwa maana ya DJ7, na ndo ilitajwa kwamba ndio chanzo cha wawili hao kuto kuendelea kufanya kazi pamoja, na 7 akasepa kivyake na Harmonize akawa anaendelea na mishe zake. Lakini ikumbukwe pia Harmonize baadaye alikanusha akasema kwamba hawezi kugombana na DJ7 kwa sababu ya mwanamke, kwa sababu ya mrembo. Hivyo ndio ambavyo ilikuwa imetokea. Lakini sasa leo kupitia Insta story Posh Queen naye ameibuka na kukanusha vile vile huo uhusiano wake kati yake yeye na DJ7. Anasema kwamba wao walikuwa wanafanya kazi pamoja na ndio kilichokuwa kimetokea. Kupitia Insta story yake Posh Queen ameandika hivi: I wasn't going to talk about this, but I think at this point, for the sake of me and my man's image, with all sincerity, I have never at any point in life dated Seven. Used to be friends and we have worked together. He knows the truth. I'm not that stupid. Please respect my man and stop the drama. Hivyo ndivyo alivyomaliza mrembo Posh Queen, akimaanisha kwamba yeye hana uhusiano wowote wa kimapenzi na hakuwa na uhusiano wowote wa kimapenzi na DJ7, zaidi walikuwa wanafanya kazi. Basi kwa story nyingine za mjini endelea kutazama TanzaniaWeb TV, tutakuwa tunakuletea update za matukio kama haya na matukio mengine mengine ya burudani za mjini. Ciao.